Naingia kwenye somo. Somo letu linasema funguo 12 za kukusaidia kufikia maono yako. Funguo 12 za kukusaidia kufikia maono yako. Somo la Jumapili lilikuwa hatua 10 za kusaidia kupanga mipango na maono. Msingi wake uko kwenye hii kitabu. Kwa hili naenda kufafanua zaidi kuhusu vision, kuhusu maono. Kila mtu aseme vision. Maono. Maono ni ya muhimu sana sana katika maisha. Na Mithali 29 mstari wa 18 nisome: pasipo maono watu waacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. King James nasema where there is no vision people perish. Mahali ambapo hakuna maono watu huangamia. Kwa hiyo maono ni ya muhimu sana sana. Lakini labda unajiuliza ni wapi sehemu nyingine ambapo neno maono limetajwa? Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3 na Matendo 26 mstari wa 19. Kwenye Matendo 26 mstari wa 19 Paulo anasema sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Manake hakwenda kinyume na yale maono aliyokuwa ameyapata kuhusu utumishi wake. Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza hasemi njozi, anasema vision, write this vision, andika maono haya. Kwa hiyo neno njozi ni maono. Kwa hiyo anasema Bwana akajibu akasema, andika maono haya ukayafanye iwe wazi sana, ukayafanye yawe wazi sana katika vibao, ili ayasomaye apate kuyasoma kama maji. Mstari wa 3, maana njozi hii, hilo neno njozi Kiingereza vision, maana maono haya bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala hayatasema uongo, ijapokawia haya maono yajapokawia yangoje, kwa kuwa hayana budi kuja, hayatakawia. Bwana Yesu asifiwe. Maono yana wakati wake. Mungu anapokupa maono, ule wakati wa kupewa maono unaweza usiwe wakati wa yale maono kutimia. Maono ni picha ya baadaye, picha ya baadaye ya kile Mungu anachotaka ukitekeleze. Willie John anasema hivi, na nukuu kwa Kiingereza alafu natafsiri kwa Kiswahili. Vision is an image of what is possible for your life and your perspective or way of looking at life. Maono ni taswira ya kile kinachowezekana kuhusu maisha yako na mtazamo wako au namna ya kutazama maisha. Alafu anaendelea anasema, if you have a vision of your life, then you have a view of the destination for your life and a view of what you are after. Ukiwa na maono kwa ajili ya maisha yako, basi una ile picha ya mwisho wako wa maisha na ile picha ya maisha yako yatakuweje. Wapo watu wengine ambao mko hapa, kuna maono ambayo Mungu atayaleta kwako. Yale maono yanahitaji kupokelewa, yanahitaji kuatabiwa, yanahitaji kufuatiliwa, na muda wake ukifika yataenda kutimia. Amen, amen.
Nimeandika sentensi hii, a vision is a vivid picture of the future which produces passion. Maono ni picha ya wazi ya wakati ujao yanayozaa shauku. Kwa unapokuwa na maono unapata shauku. Kwenye kamusi ya Longman Dictionary of Contemporary English inasema, na ikifafanua neno vision au maono, anasema an idea of what is you think something should be like. Ni wazo la kile unachofikiri kwamba kitu kiwe. Hiyo ni maono, wazo ya kile unachokifikiri kwamba kinatakiwa kiweje. Huko nyuma, miaka ya nyuma, nilikuwa nafikiria juu ya maono, lakini kabla sijaeleza hiyo, ni nukuu hii ni sehemu ya shairi langu linaloitwa The Power of Having a Vision, nguvu ya kuwa na maono. Kwa hiyo shairi kuna ubeti unasema hivi: failure to have a vision is envisioning to fail. Kushindwa kuwa na maono ni kuwa na maono ya kushindwa. Failure to have a vision is risking your own future. Kushindwa kuwa na maono ni kuhatarisha wakati wako ujao. Alafu mstari unaofuata unasema failure to pursue a vision is aborting your own vision. Kushindwa kufuatilia maono ni kutoa mimba ya maono yako. Alafu mstari wa mwisho unasema failure to incubate your vision is incubating disappointments. Kushindwa kuatamia maono ni kuatamia mambo yanayokufanya ukatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno vision ni V I S I O N. Niliwahi kulichambua, huu sio uchambuzi wa mtu uliosoma kwenye kitabu, ni uchambuzi wangu ili uelewe neno maono. Ndani ya lile neno V ni visualization, kuona picha, lakini lile V pia linaweza likasimama la neno visitation, kutembelewa. Kwa unapokuwa na maono kuna visualization, kuna kitu unakiona, kuna picha unaiona, picha ya baadaye unayoiona, picha ya biashara unayoiona, picha ya huduma yako ya baadaye unayoiona. Kwa hiyo maono ni picha, visualization. Lile neno I linalofuata ni invention. Ndani ya maono kuna ugunduzi, invention. Kuna kitu kipya kinazaliwa, kitu ambacho hukuwa nacho, Mungu anakufanya kizaliwe. Kijana mmoja alikuwa anapelekwa kuombewa kwenye mkutano wa nje, akiwa kwenye gari, Mungu akasema naye, huku unakokwenda kuombewa naenda kukuponya, na utaenda kuibeba huduma ya uponyaji kwa taifa la Marekani. Alafu sentensi ikamalizia ile sauti ikamwambia, na siku moja utanijengea chuo kikuu. And someday you build me a university. Huyu naye alisema alikuwa mtumishi wa Mungu Oral Roberts. Kwa alikwenda kwenye mkutano, Mungu akamponya, na baadaye akawa mchungaji, na baadaye mwaka 47 wakati Marekani inatembelewa na uamsho, mmojawapo wa watu ambao walikuwa vinara waliosimama mbele alikuwa mtumishi Oral Roberts. Hivi navyoongea sasa hivi ni marehemu, lakini amekufa ameshiba siku. Amen. Wangapi mnanielewa? Lakini ikafika muda wakati ana tafakari kwamba siku moja utanijengea chuo kikuu, akaamua kupanda mbegu ya fedha kwa ajili ya chuo kikuu, na baadaye akanunua eneo na Leo hii kwenye mji wa Tulsa kule Marekani kuna chuo kikuu kinaitwa Oral Roberts University. Hata baada ya mwenye maono kufa, chuo kikuu kinaendelea. Kwa hiyo V, visualization, V pia inasimama visitation. Huwezi kuwa na maono bila kutembelewa. Maono yanahitaji kutembelewa na Mungu. Nilifafanua hiyo juzi na nitarudia tena kufafanua. Alafu ile I ndio ile nimesema invention, ugunduzi. S, self control, kujitawala. Unapokuwa na maono unabidi ujitawale. Ukiwa na huduma kubwa ambayo Mungu amekuitia, huwezi kuwa mtu tu wa kula kula kila siku na futuru asubuhi, mchana, jioni. Sababu kuna vitu unaviatamia, inabidi siku zingine usile, uwe na muda wa kuomba, uwe na muda wa kutafuta uso wa Bwana. Kila mmoja aliyoko hapa anaweza kuwa na maono, wala usije ukajidharau ukafikiri kwamba maono ni kwa wachungaji, maono ni kwa watumishi wakubwa. Hata wewe uliyeko hapa unaweza kuwa ni kijana mdogo, Mungu akakupa maono ya vitu utakavyofanya hapo baadaye. Alafu inafuata baada ya S kwenye vision, inafuata I. I for incubation. Ile I ya kwanza invention. Kwa hiyo unagundua kitu, lakini inabidi ukiatamie kile ulichokigundua, na ile picha uliyoiona inabidi kuwe na incubation, kuatamia. Kuku anaatamia mayai siku 21. Sasa wewe kwenye kuatamia maono unaweza ukafanya zaidi ya siku 21. Ile neno O ni opportunity, fursa. Maono yanaleta fursa. Mtu mwenye maono ni mtu anayepata fursa. Alafu lile N nalifafanua kama notion or idea, wazo au dhana fulani. Kwa unapokuwa na maono, kuna wazo ambalo unakuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Nilifafanua juzi kuhusu neno maono, neno la Kiebrania kwenye Mithali 29:18, neno chazoni linamaanisha a mental sight, ni kuona kwa akili, lakini pia inamaanisha ndoto, maono, ufunuo, unabii. Kwa hiyo inaashiria kwamba ili uwe na maono lazima kuwe na namna fulani ya Mungu kuwasiliana na wewe. Inaweza ikawa kupitia ndoto, kama Yusufu, ndoto alizoota zilimpa maono ya baadaye. Amen. Inaweza ikaja kwa njia ya unabii, Mungu akakupa unabii, ule unabii ukakupa maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika funguo hizi, hebu tuziangalie funguo 12 za kusaidia kufikia maono. Funguo ya kwanza, unahitaji kujua namna ya kupata maono. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kukupa maono. Maono yanazaliwa na kuna namna Mungu anawasiliana na watoto wake. Inaweza ikawa kupitia, ndio hiyo, ndio maana nimesema kwenye neno ile vision, V ile visitation, kuna kutembelewa na Mungu. Mungu anaweza kutembelea kwa njia ya ndoto, kwa njia ya unabii, kwa njia ya sauti ya wazi, kwa njia ya kushuhudiwa moyoni. Wakati mwingine inaweza kawa kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Vitu vingi katika maisha yangu Roho Mtakatifu amekuwa akisema na mimi kupitia lugha za ujumbe na Tafsiri. Na kuna kitabu nimeandika funguo 7 za kujifunza kutoa unabii. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusemesha kwa njia hiyo. Kwa mfano, Oral Roberts baada ya kupewa huo unabii kwamba siku moja utanijengea chuo kikuu, someday you build me a university, alianza katika kunena kwa lugha na kutafsiri. Mungu akampa namna ya kufikia yale maono. Watu wengi ni rahisi kupata maono, lakini kuyatamia maono mpaka yazae pana gharama. Wangu mmoja ni mwimbaji, ameimba wimbo unaitwa Ipo Gharama. Kufikia maono ipo gharama. Wakati mwingine unapewa maono alafu unataka kuyatimiza kwa namna ya akili, unaweza usifikie yale maono. Kwa hiyo maono yanaweza kuwa ni wazo ambalo umepewa, inaweza kuwa ni ndoto na kadhalika. Kwa hiyo ujue jinsi ya kupokea maono. Funguo ya pili, unahitaji kuyapima hayo maono kama yanatoka kwa Mungu au hayatoki kwa Mungu. Wakati mwingine kuna maono nafikiri yanatoka kwa Mungu, lakini sio Mungu chanzo cha hayo maono. Kwa hiyo pima kama maono yanatoka kwa Mungu. Ezekieli 13:7 unasema, je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Maono ya bure, vain vision, ina maana kwamba sio maono yanayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo maono yanaweza yasiwe chanzo ambacho ni Mungu ndio amekupa hayo maono. Kwa hiyo tunahitaji kuyapima hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Tesalonike wa kwanza 5:21. Wathesalonike wa kwanza 5:21. Wathesalonike wa kwanza 5:21. Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Test all things. Jaribuni mambo yote. Tafsiri ya Kiingereza inasema prove all things. Kwa hiyo pima mambo yote, hata maono inabidi uyapime. Nilikuwa namsikia mchungaji mmoja anahubiri, alafu dada mmoja akamjia akasema, nimepata maono mtu fulani ndio anatakiwa kuwa mume wangu. Akamtaja yule, alafu mchungaji akasema, watu wenye maono kama wewe ni wengi, wamekuja kwangu kuniambia kwamba fulani ndio mume wangu. Kwa hiyo kama wote Mungu amewaambia, sasa huyu mwanamume atawezaje kuwaoa wote? Kwa hiyo kuna watu ambao wana maono ambayo sio sahihi. Kuna uchumba mwingine ni wa kuhisi. Unaweza ukahisi kwamba fulani ndio mume wangu mtarajiwa, lakini ikawa ni maono feki. Naenda pointi ya tatu. Pointi ya tatu, nahitaji you need to be specific rather than being general. Uwe na kitu maalum badala ya kuwa tu na maono ya jumla. Uwe na kitu maalum. Hii ni katika Habakuki 2 mstari wa 2 mpaka 3. Tafsiri ya neno inasema, kisha Bwana akajibu, andika ufunuo huu na ukaufanye wazi juu ya Nao kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika. Alafu anaendelea, unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Iwapo utakawia, wewe usubiri. Alafu anamalizia, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Kwa hiyo yale maono kwenye tafsiri ya Kiingereza anazungumza ni vision. Kwa hiyo yana wakati wake. Kunahitaji yale maono yawe ni kitu maalum. Dr. David Oyedepo aliambiwa maneno yafuatayo: Go forth and liberate my people from all oppressions of the devil through the preaching of the word of faith. Nenda ukawakomboe watu wangu kutoka katika vifungo mbalimbali vya Ibilisi kwa kuhubiri neno la imani. Ndio maono aliyopewa Dr. David Oyedepo kwamba kawakomboe watu kwa kuhubiri neno la imani. Sasa hapa akuambia kwa kuhubiri yaliyo kwenye Biblia, kwa kuhubiri neno la imani. Kwa hiyo akapewa na ujumbe utakaowafanya watu wafunguliwe. Mama Tofu, sogee pale. Wale wanaolala naomba waamke ili wasikilize kwa makini. Amen. Kwa hiyo takiwa yawe kitu maalum. Mtumishi wa Mungu George Barna anasema hivi, visions allows a leader to say no to opportunities. It provides direction, it empowers people for service, and it facilitates productivity. Maono yanamruhusu kiongozi aseme hapana kwa fursa. Maana kuna fursa zingine zinataka kutoa kwenye reli. Alafu yanatoa mwelekeo, it provides direction. Unapokuwa na maono yanakupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu uwe na kitu maalum. Lakini jambo funguo ya nne, unahitaji warahisishaji wa kuwezesha, wa kusaidia kutimiza maono. Kiingereza nimeandika you need to have facilitators to help you fulfill your vision. Mnakumbuka Mariamu, Bikira Mariamu alipotokewa na malaika, anaambiwa atamzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baada ya yale maono, Mariamu alienda wapi? Alienda kwa Elizabeti. Elizabeti alikuwa ni mmojawapo wa warahisishaji, kwa sababu Elizabeti alipomwona anaanza kutoa unabii wa yeye ni nani na amebeba nini. Katika maisha unahitaji facilitators, warahisishaji wa kurahisisha ili ufikie maono. Mungu huwa anatumia watu kutimiza maono. Mnakumbuka Yusufu akiwa gerezani alikutana na mwokaji na mnyweshaji. Nani kati ya mnyweshaji na mwokaji aliyekufa? Baada ya tafsiri ni mwokaji. Mwokaji alikufa. Yule mnyweshaji ndio akamuunganisha Ikulu. Baada ya muda alimsahau Yusufu, amemsaidia, amemtafsiria, lakini amemsahau. Wakati Farao anatafuta mtu wa kutafsiri ndoto, yule mnyweshaji ndio anakumbuka kosa lake. Anasema kule gerezani kulikuwa na Mwebrania. Kwa hiyo Yusufu akaitwa, akapelekwa saluni, mavazi yakabadilishwa na akaenda akaitafsiri ile ndoto. Kwenye maisha usidharau watu, heshimu watu, heshimu watumishi wa Mungu. Hata kama unaondoka sehemu fulani, usiondoke vibaya, ondoka vizuri kwa kuaga. Maana watu wengine wanachomoka ahadi kule alipokuwa, kumbe wale watu anawahitaji baadaye watakuwa na connection ya kumsaidia.
Ya kufikia maono. Kwa mwaka huu wa 2025, omba Mungu akupe watu wakurahisishie maono yako yatimie. Omba Mungu akupe wasaidizi wa maono. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa kule kwetu Tukuyu ningesema bandu bakyala mpilike. Watu wa Mungu, mmesikia? Naenda namba 5. Unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze kuhusu muda sahihi na kuthibitisha. Maono yanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Mariamu aliuliza swali, itakuwaje jambo hili? Mimi sijui mume. Na yule aliyetumwa akajibu, anasema nguvu zake aliye juu zitakujilia, na anampa namna kwamba Roho Mtakatifu atamwezesha. Kwa hiyo unapohitaji kutimiza maono, unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwezeshaji, yeye ndiye anayejua hata muda sahihi. Wakati mwingine unasubiria Mungu afanye vitu fulani, kumbe kuna vitu inabidi wewe uanze kuvifanya, kwa sababu Mithali 16 mstari wa kwanza inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Tafsiri ya NIV inasema mipango ni ya upande wa mwanadamu, kupanga mipango ni upande wako wewe, jawabu la ile mipango ili itimie inatoka kwa Bwana. So maandalio inaashiria kwamba unaanza kuwaza. Unaweza ukapewa maono ya kujenga hoteli. Sasa maandalio ni wapi hiyo hoteli itajengwa, kutafuta kiwanja, unahitaji kujenga chuo, unahitaji kujenga shule, inabidi ufanye maandalio ya wapi utajenga hiyo shule, wapi utajenga hicho chuo. Kwanza kufanya maandalizi. Mwingine anasema mchungaji, sasa kama sina pesa nitafanya maandalizi gani? Wakati mwingine maandalizi unaanza kuzunguka. Tulipokuwa na maono ya kujenga kanisa, ilibidi tuwe na maono ya kutafuta eneo la kanisa, na tulikuja hapa kwenye hii kiwanja wakati tuna nyumba nyumba hapa, wakati hatuna hata milioni 10, lakini tuna maono yanayotuonyesha tunatakiwa kununua eneo la kanisa. Kwa wakati mwingine sio swala la pesa, maandalizi hayategemei pesa, ni kwanza kujiandaa kabla Mungu hajafanya. Tukafika hapa, wakati tunafika kuna mwenye benzi ndio ametoka kuongea na tulipoondoka sisi, mtoto wa huyu mwenye hii kiwanja akasema hawa watu wa kanisa ndio watakaonunua hili eneo. Na sisi watu wa kanisa kwenye akaunti zetu ilikuwa inaonyesha kana kwamba tusingeweza kununua, lakini Mungu wetu kwa sababu ni mkubwa akatuwezesha kumiliki hili eneo. Wewe unahitaji mtaji, usiogope. Mungu anaenda kufungulia milango ambayo ni zaidi ya unavyowaza, zaidi ya unavyopanga, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefanya zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyowaza. Waefeso 3:20. Fedha zinafuata maono. Mwambie jirani yako, fedha zinafuata maono. Kwa ukiwa na maono, fedha zinakuja. Kuna mwingine anasema mchungaji, kuna mtu amenijia anasema yuko tayari kunipa fedha kwa ajili ya mtaji. Nimemwambia kwamba ngoja nikaombe Mungu ili Zinaweza zikamwendea mtu mwingine kwa sababu haujawa tayari. Kuna fursa zinakuja, alafu fursa zinaanza zikaondoka. Kuna rafiki zetu wakatuambia tu tafute nyumba ya kupanga hata kama ni milioni 1 haina shida, lakini tulivyowaza hawa wanaotaka kutulipia kila mwezi milioni 1, wakibadilisha nia baadaye itakuwaje? Ndio wakaandika waraka wa kuambia angalau tusaidie kiasi fulani tununue eneo tujenge, na ile hoja iliyoitoa ikapita. Fursa zingine hazisubiri, zinahitaji uzichangamkie mapema ili ziwe zako. Watu wa Mungu, mnanisikia? Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Luka 1 mstari wa 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Kutokea kwa Israeli, Yohana Mbatizaji alisubiri wakati sahihi, akakua. Kwa kuna wakati pia Roho Mtakatifu anakupa muda. Kwenye Isaya 48:17, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasaye kuifuata. Isaya 48:17, mimi Mungu nikufundishaye upate faida. Kwa hiyo Mungu kupitia Roho Mtakatifu anakufundisha upate faida.
Amen.
Yohana 16 mstari wa 13 inasema mambo yajayo atawapasha habari. Kazi ya Roho Mtakatifu kukupasha habari ya mambo yajayo kuhusu maono ambayo ameyaweka juu yako. Funguo ya sita, unahitaji imani na utii ili kutekeleza maono. You need faith and obedience to fulfill your vision. Hii ni Matendo 26 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 26 na ule mstari wa 19. Kwa hiyo ee Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Maono ya mbinguni aliyapata wakati gani? Kwenye Matendo 9, Yesu alipomtokea alipata yale maono, na Mungu akamsemesha kuhusu huduma yake. Mungu alifunua kwamba yeye ni chombo kiteule. Mfano, nyumbani kuna sahani ambazo ni sahani teule, hazitumiki na walaji wa nyumbani ovyo, zinatolewa kwa ajili ya wageni maalum. Ni sahani teule. Sasa ukiwa chombo kiteule, maana yake sio chombo cha kawaida, ni chombo kilichobeba makusudi maalum. Na ushahidi kwamba Paulo alikuwa chombo kiteule, vitabu hivi zaidi ya 10 vilivyopo kwenye Agano Jipya ambavyo ameviandika yeye. Kwa hiyo chombo kiteule, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Neno imani ni kumchukua Mungu katika neno lake na kulitenda. Kuna vitu ukipata maono inabidi uchukue hatua, usisubiri. Imani bila matendo imekufa. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo unapofuatilia maono inabidi kuna sehemu inabidi ufanye, kuna sehemu Mungu inabidi afanye, na kuna sehemu ambayo wewe inabidi ufanye. Wakati mwingine imani inaweza ikawa kwanza kusema kuhusu kile Mungu anachokuonyesha hata kabla hujaona matokeo. Kwenye kanisa tuliloanza kule Jangwani, Na ikaanza kutokea lile nililokuwa nimelitamka likaanza kutokea, shuhuda zikaanza. Kwa hiyo imani inahitaji kuchukua hatua kwa kusema na kwa matendo. Watu wa Mungu yanaingia. Mariamu aliuliza, itakuwaje mimi sijui mume? Ndio baadaye akauliza swali, malaika Gabriel akatoa ufafanuzi. Kwa upande wa Zekaria, yule yule aliyetumwa kwa Mariamu, Zakaria anasema, litakuwaje neno hili, mimi ni mzee? Na malaika akasema, Mungu amesikia maombi yako. Lakini kwa Zekaria akapigwa ugumu, kwa sababu angeendelea kuongea vile alivyokuwa anaongea, maono, mimba ya maono ingeharibiwa. Lakini Mariamu hakupigwa ugumu. Alipouliza itakuwaje hili jambo, kwa sababu kuna kutokuamini kwa aina mbili. Kwa Mariamu naona kutokuamini kwa sababu ya ujinga, alihitaji information. Kwa Zekaria kutokuamini kwa sababu hajashawishika, Kiingereza tunaita unpersuadableness. Kwa huyo ambaye alikuwa mjinga, malaika alimuelewesha. Huyo ambaye alikuwa anakoma anabishabisha hivi, Mungu akampiga ugumu. Maana ongea yake ile imetoa mimba ya yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ya maono yako haitaharibika katika jina la Yesu. Maono yako yatatimia. Maono yako yanaenda kutimia 2025. Hili neno hofu kwa Kiingereza fear means false evidence appearing real. Ushahidi wa uongo unaoonekana ni halisi. Kwa hiyo usijenge kwenye hofu, jijenge katika imani. Namba 7, unahitaji kuwa na saburi ya kusubiria maono. Habakuki 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Uwe na uvumilivu. Waswahili wanasema mstahimilivu hula mbivu. Mungu anaweza kukupa maono, lakini yale maono kutimia inachukua muda. 2001 tulienda Marekani, mimi na mke wangu, waliokuwa washirika wetu wanafanya kazi ubalozi wa Marekani, wakatununulia tiketi na ndio tunapanda ndege kwa mara ya kwanza. Ndege hiyo tuliyopanda ni British Airways kutoka hapa mpaka Uingereza. Uingereza tukapakia ndege nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa 2000 huko nyuma, nilikuwa Mungu amesema, amenisemesha wakati 93 najiandaa kwenda Bible school. Nilikuwa na kiwanja. Alafu Mungu akasema jiandae kwenda chuo cha Biblia. Mambo ambayo nilikuwa nafikiria kuhusu kujenga, nimwache mke wangu pale kwenye ile nani. Mungu baadaye akanipa ahadi, nitakupa nyumba nzuri. Ile nyumba nzuri ilichukua miaka kama 12 ya kusubiri. Nilipoenda Marekani nikaanza kufikiri kwamba inawezekana huko Marekani nikapata connection ya ule unabii wa nyumba nzuri ambayo Mungu ameniahidi. Lakini hakuna mtu aliyetokea wala aliyeguswa kwa ajili ya hiyo nyumba nzuri. Maono mengine yanahitaji kusubiri, yanahitaji uwe mvumilivu, usikate tamaa.
Usiwe miongoni mwa wale wanaokata tamaa, yasubirie kwa wakati mwafaka. Yusufu alisubiria miaka 13 yale maono yake aliyoonyeshwa zile ndoto kwenye Mwanzo 37 mpaka kuja kutimia, amesubiri miaka 13. Unapewa maono, V ya vision, V inayofuata unaenda kwenye bonde, valley, alafu V ya tatu ya victory, yale maono unapata ushindi, yanatimia. Kama Yusufu alipita kwenye mabonde, ameenda gerezani, ameenda kwa Potifa, mambo yamekana kama mazuri gerezani. Kule gerezani anaenda kupata diploma na degree ya mambo ya uongozi, anasimamia kule wafungwa kabla hajaanza kusimamia kwenye taifa la Misri. Kwa hiyo kuna bonde ambalo Mungu anakupitisha la maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchelewa kwa maono usikukatishe tamaa. Musa alipokuwa na miaka hivi ni miaka mingapi ile? 40, alifikiri muda umefika wa kutimiza maono, lakini Mungu akamdampu akamweka miaka 40 mingine. Wakati anamwita akiwa na miaka 80, Musa ni kama vile anamwambia Mungu, hii ni wrong number hii, siko tayari. Kama vile amekata tamaa. Akiwa na miaka 40 alikuwa na haja ya kujitegemea kana kwamba anaweza kutimiza maono kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akamdampu akamweka sehemu kumwandaa zaidi. Wakati anamwita akiwa na miaka 80, Mungu anasema kwa vile maono siwezi tena kuyafanya, ndio Mungu akaona huyu sasa anaweza kutekeleza maono. Mtu anayefikiri kwamba hawezi kutekeleza. Nimekumbuka usemi wa alinipa ni rafiki yetu Fweta, unapofikiri kwamba unaweza, Mungu anasema hapana, huwezi. Kwa hiyo anakuweka kidogo sehemu. Alafu unapofikiri kwamba hauwezi, ndio Mungu anasema huyu sasa yuko tayari. Maono yanahitaji maandalizi, na maandalizi wakati mwingine ni kutokana na kuchelewa. Ndio maana usikate tamaa. Yale maneno ya Habakuki 2, andika maono haya ukayafanya wazi juu ya vibao, ili mpiga mbio akimbie nao. Kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika. Kwa hiyo ufunuo wa yale maono, iwapo utakawia, wewe usubiri, uwe tayari kusubiri. Kuna watu wengine hawataki kusubiri. Watu wa Mungu, mnanielewa? Mwanzo 40:23, kitabu cha Mwanzo 40:23. Lakini huyu mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Hii inamaanisha nini? Yusufu alijipigia debe kwamba ukienda kwa wakubwa huko naomba kalitaje jina langu, lakini Biblia inasema akamsahau. Kuna watu watakusahau, lakini Mungu hatakusahau. Bado Mungu anakumbuka watoto wako. Na 2025 ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Mungu atakumbuka maono yako. Mungu atakumbuka ahadi zake. Mungu atakumbuka yale ambayo amekuahidia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, yuko tayari Kile alichoahidi. Waebrania 10:23 nasema yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu wetu aliyeahidi sio tapeli. Namba 8, unahitaji kupanga mipango na mikakati kwa ajili ya maono. Hii ndio nilizungumzia zaidi kwenye somo la Jumapili, lile neno plan, P priorities, vipaumbele, L orodha au listing, A action, matendo, N navigation. Kwa hiyo kupanga, hiyo sina muda wa kuirudia tena. Lakini namba 9, unahitaji kuwa tayari kupanda katika maono ya watu wengine. Kabla Mungu hajainua watu wa kutafsiri ndoto yako, uwe tayari kutafsiri ndoto za watu wengine. Kuna mtu mwingine anakaa hafanyi chochote kuhusu ndoto za watu wengine. Unapotaka Mungu atafsiri, ainue watafsiri wa ndoto yako, uwe tayari kutafsiri ndoto za watu wengine. Yusufu alikuwa tayari kutafsiri ndoto ya mnyweshaji, ndoto ya mwokaji. Mwokaji akauawa. Kuna msemo unasema, what you sow to those over you, you will reap from those under you. Kila unachokipanda kwa wale walioko juu yako, utavuna kwa wale walioko chini yako. Yale unayoyapanda kwa wachungaji wako, utavuna kwa watu wale ambao utakaokuwa unaongoza wewe sasa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari kupanda katika ndoto za watu wengine. 10, uwe tayari kuyaombea maono. Yaombee maono. Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana kwa mambo yenu. Maono unayopewa na Mungu inabidi kuyaombea, kwa sababu maono yana vita. Zaburi ya 55:22. Zaburi ya 55:22. Mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwache mwenye haki aondoshe milele. Tafsiri ya Kiingereza moja inasema, you will never suffer the righteous to fail. Hutawacha mwenye haki ashindwe. Kwa Mungu hataruhusu wewe uwe mtu wa kushindwa. Kwa hiyo mtwike Bwana fadhaa zako, mtwike Bwana mizigo yako. Maombi yanakuunganisha na Mungu mwenye uwezo wa kutimiza maono yako. Kwa unapoomba unajiunganisha na Mungu anayeweza yote. Pia maombi ni ukiri kwamba mimi kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi, na kuhitaji wewe unayeweza. Namalizia somo langu 11 na 12. 11, uwe mwangalifu na tabia yako. You must watch your character. Uwe mwangalifu na tabia yako. Nimeandika hapa, your character can either facilitate or frustrate your vision. Tabia yako inaweza ikarahisisha au ikakatisha tamaa maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Yusufu mwenye maono, mama Potifa anataka kulala naye. Je, alikubali kulala naye? Mama Potifa akageuza kibao kumsingizia kwamba alikuwa anataka kumbaka. Kwa hiyo je, ni kweli alikuwa anataka kumbaka? Kwa hiyo mahali ambapo umejilinda uko safi mbele za Bwana, kama umesingiziwa, Mungu anakuwa mtetezi wako. Mambo yote hufanya kazi kwa mema kwa wale wampendao Mungu walioitwa kwa kusudi lake. Warumi 8 28 inasema, all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Kwa mambo yote hufanya kazi kwa mema. Mungu alikusudia Yusufu aende gerezani. Halo? Kwa sababu kule alikuwa anaenda kupata connection ya ikulu. Kwa hiyo mambo mengine unayopitia kibinadamu sio vile unavyoyaona. Mungu anaweza kuwa anakupa connection. Kwa hiyo unapopitia mambo magumu usione kwamba Mungu amekuacha, ni wewe kujilinda ili utimize kusudi lako. Na mwisho namba 12, unahitaji kutegemea neema na Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Kiingereza nimeandika, you need to depend on the grace and sovereignty of God. Petro wa kwanza 5 mstari wa 5. Tegemea neema na Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote. Petro wa kwanza 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhurumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu anawapinga wenye kiburi. Ukiwa na kiburi, maana mojawapo ya kiburi ni ile hali ya kujitegemea kwamba humhitaji Mungu. When you become independent, you are proud. Kwamba na si mhitaji Mungu, ni kiburi. Kiburi pia ni kujiinua. Kujiinua. Kiburi kinakufanya usiwe tegemezi kwa watu wengine na usiwe tegemezi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini Mungu huwapinga wenye kiburi. Kiburi, kutegemea uwezo wako, kutegemea hekima yako. Kwa hiyo maono ulionayo, mtegemee Bwana, usijitumainie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, kutimia kwa maono kuna tegemea upande wa Mungu ukijumlisha upande wa mwanadamu. Maono hayatimii yenyewe. Kuna upande wa Mungu, Mungu anakupa maono, Mungu anakupa maelekezo, lakini pia Mungu anakuwezesha ili yale maono yatimie. Na upande wako wewe, utii wako, imani yako, kumtegemea yeye katika maombi, ili Mungu aweze kutimiza maono yako. Na imani, maono ambayo Mungu amekupa yataenda kutimia. Maono ambayo Mungu amekupa yataenda kutimia. Amen. Naomba tusimame.